Morning Trumpet inaendelea na nikushukuru mtazamaji kwa kuendelea kubaki nasi mapitio ya magazeti kwa ufupi, na baadaye tutakwenda katika mada yetu ya siku tukisalia katika siasa za Afrika. Jicho letu leo likiwa huko Algeria ambako chama tawala cha National Liberation Front NLF cha Rais Abdelaziz Bouteflika kimempendekeza rais huyo ambaye yuko madarakani tangu mwaka 1999 kuendelea kuwania nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika April. Rais huyo mwenye umri wa miaka 81, afya yake imeporomoka na alipata kiharusi tangu mwaka 2013. Lakini kwa nini bado anaendelea kusalia madarakani? Baadhi ya mambo ambayo tutayajadili hapa na mchambuzi wa masuala haya ya kisiasa na historia hapo baadaye. Lakini pia tutakuwa na machinga wakijaribu kueleza namna ambavyo wameamua kutumia teknolojia kujitambulisha katika umma na kujiweka katika hali ya urasmi. Yote hayo ni ya baadaye kidogo katika Morning Trumpet. Betty Omara ameungana nami hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti. Betty, habari asubuhi.
Salama tu hali.
Uko sawa sawa?
Salama tu. Vipi hali yako?
Mimi naimarika.
Vizuri.
Karibu sana.
Asante. Na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra Yakinifu pamoja na gazeti la Mwanaspoti na Bingwa.
Haya, naambiwa na fundi wa mitambo ya sauti kwamba sauti mic yako haiko sawa. Haya, mimi ninalo gazeti la Mwananchi na ninalo pia gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, na gazeti la Habari Leo. Haya ndio magazeti ambayo tuko nayo na tutapita kwa ufupi tu katika kurasa za mbele na kurasa za mwisho kukupa dondoo tu ili uchukue hatua ya kwenda mbali zaidi na kufuatilia habari hizi kwa undani zaidi. Umekucha vipi asubuhi ya leo katika magazeti hapa nchini? Beti.
Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni mmiliki mwendo kasi kortini, tuhuma nzito. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wambura mashtaka 17 mahakamani, habari ni katika ukurasa wa tatu. Jenerali Mabeyo atoa tamko zito mauaji ya Njombe, habari ni katika ukurasa wa tatu. DED Itigi kizimbani kesi mauaji kanisani, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Ukurasa wa mwisho umeandika Simba yasema yametimia, Aussems amtumia salamu Shabalala, kocha Al Ahly alia joto atoa siri ya bao 5-0 akieleza dash dash dash. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Kuziona Simba Yanga buku 7, habari ni katika ukurasa wa mwisho. Anasema miamba hiyo itaingia uwanjani katika mchezo huo ikiwa na kumbukumbu ya kutoka sare bila kufungana mzunguko wa kwanza, wakati huu mabingwa watetezi wa ligi hiyo Simba wakitoka kuiwakilisha nchi kwenye ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Ahly. Aguero alivyofikia rekodi ya Shearer hat-trick EPL, habari ni katika ukurasa wa 30. Na katika habari picha hapo tunaona ni Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kushoto akizungumza na rais wa shirikisho la soka la kimataifa FIFA Gianni Infantino jijini Addis Ababa nchini Ethiopia juzi wakati wa mkutano wa 32 wa wakuu wa nchi za Afrika. Haya.
Haya, na liangazia gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele. Gazeti hili lina habari kubwa kwamba vigogo CCM wamtega Magufuli, wafanya mikutano ya hadhara maeneo mbalimbali. Ukurasa wa 4 habari hii imepewa kipaumbele zaidi na uzito. Na katika picha anaonekana mkurugenzi wa kampuni ya usafiri Dar es Salaam UDA Robert Kisena, akiwa mbele kushoto. Si picha hiyo inayoonekana gazeti la Mwananchi. Anaonekana mkurugenzi wa kampuni ya usafiri Dar es Salaam UDA Robert Kisena. Naam, si picha inaonekana. Haya, gazeti la Mwananchi lina habari nyingine inasema mzee Malecela asimulia jinsi alivyotapeliwa kiwanja chake.
Ukurasa wa kwanza, habari hii imeandikwa na kuendelea katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine ni pipi za wekwa dawa za kulevya. Habari hiyo kwa kina katika ukurasa wa gazeti linaloonekana ni tofauti na ninalolisoma Februari 12. Naona kuna mkanganyiko wa picha. Haya, katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, Simba wa Arabu hesabu tupu leo, ndio habari kubwa ambayo imepewa uzito katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwananchi. Na Azam sasa yapunguzwa kasi ligi kuu, ndio habari katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi. Muonekano wa gazeti la Mwananchi leo una sura hii katika ukurasa wake wa mbele, akionekana mkurugenzi wa kampuni ya usafirishaji UDA akitoka mahakamani kuingia katika gari la mahabusu. Na ukurasa wa mwisho unaonekana kwa sura hii katika gazeti la leo la Februari 12.
Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni pipi hatari za mwagwa shuleni zabainika kuwa na dawa za kulevya, mamia ya wanafunzi waathirika Dar es Salaam. Gongo ya Kichina nayo yabainika kusambaa mitaani. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mtanzania. Mauaji ya watoto, mkuu wa majeshi atia mguu Njombe. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia Kisena wa mwendokasi aenda gerezani. Habari ni katika ukurasa wa 4. Waziri atoa maagizo kwa madisi kusimamia mapato ya madini. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba piga hao Al Ahly. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Bella aita mashabiki wa Simba na Yanga. Na mashtaka 17 yampeleka Wambura mahabusu. Habari ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Mtanzania. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mtanzania, na huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho.
Ninalo gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu. Lissu anasema nitawataja, adai anawajua vigogo waliopanga njama za kumuua. Ukurasa wa 4, habari hiyo ipo kwa kina, na katika picha inaonekana mbunge huyo wa Afrika wa Singida Mashariki Tundu Lissu akiwa katika picha pamoja na wenyeji wake mjini Houston katika jimbo la Texas nchini Marekani. Hii ni picha ya jana akiwa katika ziara ya mbalimbali baada ya kukaa hospitalini nchini Ubelgiji kwa zaidi ya mwaka mmoja. Na afisa wa TAKUKURU adaiwa kumlewiti Mpwawe. Ukurasa wa 6, habari hiyo ipo kwa kina. Kisena wa UDART Coltini ni mkurugenzi wa mabasi ya mwendokasi asoma mashtaka 11 na asukumwa mahabusu. Ukurasa wa 3, ukurasa wa 5, habari hiyo imeandikwa kwa kina. Mengi kuanzisha maabara ya utafiti magonjwa sugu na Dead Itigi Koltini kwa tuhuma za mauaji. Na katika ukurasa wa mwisho wa habari za kimichezo, maskini Wambura amefunguliwa mashtaka 17, atangaza kuachana na soka. Ukurasa wa mwisho gazeti la Tanzania Daima. Pelelezi shauri la Ambarut wakamilika, ukurasa wa 17. Watakotaka kwa Mchina leo, watatoka kwa Mchina leo, ndio swali hilo, bila shaka Waarabu. Haya ni hayo katika gazeti la Tanzania Daima.
Mwanaspoti, habari kuu ni walai mtakoma, mastaa wala kiapo, Mo Dewji aongeza mzuka. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Simba dhidi ya Al Ahly ni leo Jumanne saa 10 jioni katika uwanja wa Taifa. Zahera asema tulieni muone mambo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lulu asema niko tayari kulea mtoto wa Hamisa. Habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Wambura yamkuta apanda kortini Kisutu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika ukurasa wa mwisho ameandika kimenuka, eti Sarri akaribia kufunga mabegi yake Chelsea. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Na kambi ya Neymar ya Teta na Manchester United. Huu ndio ukurasa wa mwanzo mtazamaji wa gazeti hili la Mwanaspoti. Huu ni ukurasa wa mwisho.
Habari Leo Afrika Mashariki leo kuna habari inapewa uzito hapa, Acacia ya mkana Tundu Lissu, ukurasa wa 4. Habari hiyo imeandikwa kwa kina. Mkuu wa majeshi atua ghafla Njombe, ukurasa wa 4. Habari hiyo ipo kwa kina. Na EAC kitovu cha uwekezaji Afrika, safari ya sarafu moja Afrika Mashariki imeiva, ukurasa wa 2. Habari hii imepewa uzito, na katika picha wanaonekana madaktari bingwa moyo hospitali ya Benjamin Mkapa ya jijini Dodoma wakishirikiana na madaktari wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete KJKCI kumfanyia upasuaji wa kuzibua mishipa ya damu katika moyo mmoja wa wagonjwa walioanza kupata matibabu hayo hospitalini hapo hiyo jana. Ni habari hiyo katika picha ukurasa mbele wa gazeti la Habari Leo. Simba kufa kupona, ukurasa wa 24 leo, na ndio habari iliyopewa uzito katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Habari Leo. Wambura yamemkuta funguliwa mashtaka, kocha Mserbia atua APR, na Guardiola anasema amtetea Sarri kwa kipigo, ukurasa wa 22. Habari hii ipo kwa kina. Ni hayo kwa ufupi.
Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Simba kitaeleweka, Aussems zatamba kuwashangaza Al Ahly uwanja wa Taifa, wachezaji waahidi kuwakata ngebe wanaowabeza. Habari ni katika ukurasa wa pili. Mechi ya watani, Mo Banka aivuruga Msimbazi, asisitiza na deni kwa wanajangwani, wachezaji wampangia kikosi Papa Zahera. Habari ni katika ukurasa wa pili. Wambura apelekwa mahabusu. Habari ni katika ukurasa wa tatu. Kibadeni asema mkiifunga Al Ahly Yanga mnateleza. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Solskjaer ahamisha dozi ligi ya mabingwa Ulaya. Habari ni katika ukurasa wa 24. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa mtihani, Solskjaer atakivuka kigingi hiki? Hilo ni swali. Habari ni katika ukurasa wa 23. Sarri atetea mfumo wake Chelsea. Real Madrid waeleza kinachomsumbua Isco, na Gattuso awapa neno mastaa AC Milan, na Solskjaer tena atabiri Martial kumfikia Ronaldo. Habari ni katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Bingwa. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mtanzania, Fikra Yakinifu, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa.
Haya, nami nimekuwa na gazeti la Mwananchi ambalo pia limekuwa na vidokezo kwamba kuna mtoto wa miaka 6 amekuwa polisi huko Marekani, na Lulu naye amepania kumweleza JPM msongamano wa wafungwa. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Nimekuwa pia na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, na gazeti la Habari Leo. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi. Tumefika mwisho wa mapitio ya magazeti. Hii ni Morning Trumpet. Punde mada yetu ya siku.